Hapo tu Ukambani, Rigathi Gachagua yule jamaa wa koti kubwa alipata wakati tena akanena na Wakamba. Aliwaelezea Wakamba venye Kasongo alikunywa maji chupa 17. Hey, si ni Rigathi Gachagua, sio mimi. Kasongo alikunywa maji chupa 17 huko Ol Kalou huko akiwa ameenda burial, dazani zote ziliisha juu ya Kasongo. Kasongo akiambiwa tu ukweli, ukweli moja tu hivi, anakunywa maji chupa moja anagonga inaisha. Akiambiwa ukweli ya pili hivi, anagonga maji ingine inaisha. Yaani Kasongo in all those conversations Kasongo alikuwa muongo. Alikuwa anaambiwa yeye ni muongo, yeye ni muongo asubuhi, yeye ni muongo mchana, yeye ni muongo jioni. Yaani Kasongo ni muongo kila wakati. Rigathi Gachagua alimwambia Kasongo, mimi ndio chairman wa huku, mimi ndio leader ya huku. Ukikuja huku wewe nimekungoja siku mingi, na sasa leo umefika vizuri, umejileta. Umejileta bwana Kasongo, wacha sasa mimi nikuonyeshe venye kunaendanga. Kasongo aliambiwa tu wakiwa na ule seneta Methu, wakamwambia Kasongo, wewe ni muongo, ulidanganya watu unatengeneza barabara, hakuna barabara umetengeneza. Umedanganya watu unarekebisha shida ya kahawa, hakuna kahawa umerekebisha. Umedanganya watu unamaliza shida ya pombe Central, hakuna shida ya pombe umemaliza. Kasongo, wewe ni muongo. Akaendelea mbele akamuuliza Wakamba kama Wakamba wako kwa kadi. Wakamba wanasema wako kwa kadi. Wakamba mko kwa kadi? Na kama mko kwa kadi, si tutajua hapa mbeleni. Tutajua hapa mbeleni kama Wakamba wako kwa kadi ama ni stori za jaba. Sasa Kasongo, inasemekana, sio mimi nasema, inasemekana Rigathi Gachagua anasema ni Rigathi, ni Riggy G, yani ule Gacheta wa koti kubwa. Anasema ati Kasongo alikunywa maji chupa 17 dazani. Hey, chupa 17 Kasongo aliana nayo yote kwa tumbo yake. Akiambiwa ukweli ana sweat, akiambiwa ukweli anakunywa maji, akiambiwa ukweli anarukaruka kwa kiti, ana rotate rotate. Kasongo ukweli ilimuuma mpaka akatoka mbio. Rigathi alikuwa anaambia Wakamba jana. Rigathi alikuwa anaambia Wakamba, bora tu Rigathi Gachagua apate microphone na aruke juu ya gari. Akisharuka juu ya gari, si ni hivyo? Kunaendaga tu hivyo. Wakiwa na seneta Methu, huo Methu alimwambia Kasongo hivi, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu kama president, nakuheshimu kama mzazi juu unaweza kuwa baba yangu, lakini mimi sikuogopi. Kasongo akakunywa maji ingine akagonga tena maji chupa ingine. Kasongo aliumia hiyo siku. Kasongo aliumia. Sasa Rigathi Gachagua alikuwa anamchekelea jana. Riggy G alikuwa anamchekelea Kasongo. Sasa ndio sisi kwa maana tunamwambia Kasongo, wewe ni one term. Wewe ni one term kila siku na umebaki na miezi 14 na unaenda nyumbani. Kasongo kaa ukijua umebaki na miezi 14 na unaenda nyumbani.